Habari gani wanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto hapa.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, ameweza hapa kuchukua time yake na kuwa anawajibu mashabiki kuhusiana na maswali tofauti tofauti ambayo wanamuuliza.
Yep.
Wewe ni ungwana bwana.
Yeah. Ya kabisa, kama star watu wako, mashabiki zako, sometime tumia muda ndo unaongea nao hivyo, kwa sababu kuna wengine kukuona inakuwa ni changamoto, yani kukuona live labda utasema jamani, mashabiki zangu ni kazi.
Hakuna sehemu yoyote. Yeah.
Kwa hiyo wakija kwenye post yako waka comment na ukatumia muda wako wajibu, basi hapo kidogo unakuwa wanafarijika.
Japo sio wote lakini wachache.
Yeah, japo yeah, wachache hivyo hivyo, hao tu wachache watawakilisha wengine kwamba aga anajibu comment yeye.
Wachache, kesho yake tena wachache.
Kuna mtu mmoja comment kwa Zuchu anasema kwamba yaani wewe Zuchu unajikutaka sijui nani, unajua kuja kujibu comment hata moja.
Kanani?
Kuna mtu alicomment kwa Zuchu kwamba Zuchu hajibu comment hata moja.
Kazuchu.
Kwa sababu hata mimi of course nikaanza kujiuliza hivi Zuchu shehe kuona hata comment yake labda kwamba ndio asante sana shukuru sana.
Anamjibu Diamond tu.
Diamond tu boss. Kwa huenda pia ni walimzuia hata uongozi sema jitahidi sana kujibu comment za watu. Ukijibu unazua mengine kwamba si ni nini Hamisa,
Huenda unajua WCB pia aga ni watu ambao kujibu moto.
Yeah, kwanza watu wenyewe kukujibu tu kwanza hata pale, Diamond ni moto, Diamond ni hatari. Fresh tu, ni hatari nimeona, ni hatari, ni hatari. Lakini sasa kukujibu, ya asante sana, mimi ni hatari. Wanavunga.
Kwa Zuchu anamjibu bosi tu.
Boss tu si ni nini ngoma sasa safi sana hiyo ngoma ni moto, sema thanks boss. Lakini wengine huko wameshasifia sana lakini kachili. Kwa hiyo ndio hivyo, ni vizuri sana nani msanii au star yote sometimes kuwajibu mashabiki zako, kwa sababu wao wasio wakaanza kutafsiri kwamba unalinga, unajikuta yani hata jibu huyu.
Yeah. Kuna nani yule MC Mboneke.
Okay.
Mboneke yule wa Irudiwe stamp yetu mjini.
Star mpya. Ane trend.
Mzee wa Irudiwe.
Irudi wewe.
Sasa kuna jana nilikuwa napita pita kwenye akaunti yake nikakuta shabiki mmoja hivi anasemaje? Ah, siku hizi bwana naona hata ujibu comment. Umeshakuwa star. Wana zamani inaonekana huyo zamani alikuwa anajibu, lakini sasa hivi inaonekana bwana siku hizi naona sasa hivi ujibu hata comment umekuwa star.
Zamani alikuwa anajibu, okay. Kwa ameshakuwa star.
Akamjibu yule jamaa akamwambia natamani sana kuwajibu lakini mko wengi sana. Sasa niseme tu mimi shukrani kwa wote ambao mnanisupport. Nashukuru naiona support yenu.
Bora hata huyo ameweka ni general. Kwamba ni nyingi nashinda nimjibu nani, lakini bora
Kama amekuwa star mpaka comment zimekuwa nyingi.
zimeshakuwa nyingi sasa hivi ndugu yangu. Sasa unajua
Lakini mimi nilipita nikakuta Rayvanny amekuja aka comment kwa kucheka kwa sababu ile naombeni tupewe ulinzi, wavaa suti, naomba sijui nini rudiwe, unajua zile.
Okay.
Rayvanny alikuja akacheka pale akamjibu.
Okay.
Akaja director Kenya akacheka akajibiwa. Akaja Lukamba akajibiwa.
Kumbe anaangalia na yeye wenye jina wenzake sasa hivi.
Akaja Mnalavu akajibiwa. Lakini wale wengine wakina sisi sasa hatujibiwi.
Wale sisi wakina sisi sasa. Sasa changamoto sana. Da.
Bwana Hamisa, kuna kidoti hapa kwenye mguu wake. Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza.
Yep.
Anaitwa Bing Lilian huyu.
Okay.
Amekuja na kumwambia kwamba kwani hilo doa huwa la nini?
Guide hivi yani.
Amejibu kigaidi na ameuliza kigaidi.
Anauliza kigaidi. Kwani hilo doga ni la nini?
Kwani hilo doa huwaga ni la nini? Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba ni alama ya kuzaliwa nayo. Nilizaliwa nayo.
Nizaliwa hivi hivi.
Anakutaka kweli kuna wengine ambao unakuta amezaliwa hata kwenye shavu, mgongoni, wapi.
Hata kwenye shavu, mgongoni wapi? Kila mtu si ni waga ni nini hapo, hatujui. Labda kisayansi zaidi.
Hivi hivi unakuta nini?
Kisayansi zaidi labda. Mimi sijui ndugu yangu hapo waga ni nini.
Kwa nini usifanyie operation ndo kalitoa?
Sasa ile si ni ngozi. Unakuta ni kialama fulani. Kuna wengine unakuta
Kwa hata kama ukifanyia operation kaniibuka.
ile kama ngozi itaota inarudi. Kwa hiyo maana yake ndo ine yaani vya Mungu hivyo, alafu naona unajifanya fundi ndio utachanganyikiwa sasa.
Usicheze na vitu vya kurithi bwana.
Lina sasa likahama hata likaenda likamia hata kwenye uso kabisa katikati likatanda lote. Bora tu liache.
Okay. Hamisa Mobetto bwana baada ya kujibu hivyo, huyu hapa Bing Lilian akaja akamwambia, mimi nikajua ni swaga bwana. Maana nyie mastars wawezi.
Kwa unakuta kashaji anajiwekea kalama fulani hivi ila aendelee kuonekana ni mrembo wa kuvutia.
Kweli. Unamkumbuka nani yule? Alikuwaga nani yule?
Sabla.
Sabra. Aliambiwa wewe kidoti chako mbona kila siku kinahama?
Mara huko karibia na pua, mara kwenye sikio, mara karibia na sikio. Wewe vipi? Mbona tukuelewelewi? Watu wana mambo wanapeleleza vitu.
Acha.
Kwamba anza kuangalia juzi nilikiona kiko sehemu fulani, leo kimesogea hapa. Kwa huyu sio ni cha uongo hiki.
Huyu hapa akasema kwamba hiyo alama ya kuzaliwa tena imekaa sehemu nzuri sana, hongera kwako Hamisa Mobetto. Bing Lilian akaja akasema kweli kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba Hamisa, umejibu vyema sister yake, tunakupenda mno. Huyu mwingine akaja akasema Hamisa Mobetto, ushajaribu kulitoa?
Jamani.
Watu wanataka wajibiwe.
Okay. Ushaje kukatoa kajitu?
Ushajaribu, sio kukatoa, ushajaribu kulitoa.
Kama nake ni vibaya, alipendezi
Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe utakuwa mbea sana, kwani hujui binadamu akosi kasoro. Huyu akaambia kwamba kwani nimeuliza kwa kukosea jamani, ila uzuri yeye mwenyewe kanielewa. Hamisa Mobetto, nashukuru sana umenielewa jinsi nilivyokuwa namaanisha. Kuna walionielewa negatively, lakini sikuwa na maana mbaya yoyote. Sema watu wamemwelewa negatively kwa sababu kauliza kibabe.
kwako. Ndilo doa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kazaliwa nalo. Nakumbuka Wema Sepetu alionyesha picha ya Hamisa akiwa shule na hicho kidoti kipo pia.
Shule bado ipo shule.
Bado hapo shule.
Okay. Sawa.
Mwingine sasa kwamba Hamisa Mobetto umependeza sana, mashallah. Mwingine sasa kwamba ila limekupendeza sana hilo doa.
Okay.
Mwingine anasema kwamba yes mami. Kuna sasa kwamba nakupenda Hamisa. Kwa sasa kwamba Hamisa Mobetto umependeza mno, wewe ni mzuri sana my mama. Huyu mwingine anasema kwamba vaeni nguo zinazoeleweka jamani. Mnatuuzi. Juzi tu hivi tumemaliza mfungo. Mkifunga mnajifanya kujistiri, lakini sasa hivi mnafungua, mmeanza kukaa uchi, mnazingua bwana sana ise. Huyu kashajipatia swabu yake.
Kumwezi ya kabisa. Yeye hapo kamaliza kwa sababu mwezi Ramadhani wakina nani Hamisa hadi tulimsifia.
Hamisa alikuwa
Mtoto kajitanda shungi moja nyeupe, akasema da nyange nyange kabisa ya mtoto.
safi kama Muhindi.
Kama Mhindi, kama Mwarabu huyu si. Lakini mwisho wa siku tena karudi kwenye isije ni hii si ni shati tu moja kwa moja tu linaishia njiani si ndio hivyo, lakini ndio star hapo. Yes, ni mfanya biashara anatangaza mavazi.
Huyu akaja akamwambia tulia wewe, kwa sababu kwamba hawa ndo walivyo, hawana maana yoyote. Kwa sababu kwamba baadaye watoto wao wataziona, ndio watajua mama yao ni mtu aina gani.
Nani Roma anasema kwamba watoto wetu watakosa picha za kuwaposti wa mama, kwamba heri akina mama duniani, kwa sababu wa mama sasa hivi tulionao wana vinguo vifupi vifupi. Sasa mtoto ameshafikia umri fulani hata miaka 25, alafu anaona basi nikimposti mama kaka nguo kweli watanionaje? Kwa hiyo inabidi nivunge tu acha tu niposti hata dira tu, unaposti hata nguo tu imeandikwa kwenye kamba, heri kina mama duniani.
Ilikuwa ni shida. Sasa kwamba jiangalie we mwenyewe na uzao wako, acha kuangalia wengine.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu mrembo ni modo, ni modo rafiki yangu, na anajitahidi kujistiri sana, hiyo inatosha. Anasema ikibidi avae vichupi vya Victoria Secret, itabidi avae tu, kwamba na ikibidi avae vichupi vya Victoria Secret, itabidi avae tu, tutaelewa kwamba tutaelewa. Isitoshe hakuna aliyezaliwa na nguo, kila mtu alikuja hivyo hivyo. Kwa hiyo tujipe nafasi jamani.
Okay, usimseme mtoto wa watu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.